Kuomba ile naanza Baba, kwa sababu sijui kuomba, Baba na kuomba Mungu, Mungu wetu sijui ni, nasikia mdomo kaanza kuwa tofauti, nikaanza kuomba lugha kawaida, kila kitu nikaomba kama nusu saa baadaye kinywa kikabadilika, ninasikia tu libibibi. Sasa nazuia kwa sababu bosi akinisikia na mimi ananituma kwenye shughuli zake zile nyingine, itakuwaje? Basi kilichotokea nikaziba mdomo, ule mdomo nimeziba, nikasikia baridi baridi kali, afu nilipomaliza nikawa na amani, ile hali ikatoweka. Nikaenda kwa kaka yangu Mpentekoste, kwa sababu pale siwezi kuambia. Nikaenda kwa kaka yangu ambaye najua ni Mpentekoste, nikamwambia, baba kaka, nimenena kwa lugha, Mungu nimemuona jana usiku na kuambia Roho Mtakatifu akaniambia kwenda kule. Waluteri lini wakawa na Roho Mtakatifu? Hey. Nikanyong'onyea nikarudi nyumbani kule nakokaa, nimekatishwa tamaa, lakini nilikuwa na amani kabisa tangu siku hiyo. Kumbe ndio wakati nimebatizwa kwa moto. Haleluya, haleluya! Ndio utumishi ulivyoingia ndani yangu. Haleluya! Sasa ninacho discuss na nyie leo ni kunena kwa lugha. Wengi wanaamini ni Roho Mtakatifu, lakini ile ni ishara kwamba Mungu anashuka kwako. Ile ni ishara kwamba Roho wa Mungu anaingia kwako. Ile ni ishara kwamba Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Si kila mmoja itakuwa na hiyo kitu, bali ni ishara tu. Ikitokea sawa, isipotokea usihukumu mwingine. Leo sisi tunaonena kwa lugha tunaamini wengine hawajaokoka kwa sababu hawaleli kwa lugha. Hiyo ni uongo mtupu. Kila mmoja ana Roho Mtakatifu, kila mmoja ana Roho Mtakatifu. Wewe baba una Roho Mtakatifu, wewe mama una Roho Mtakatifu, wewe kaka una Roho Mtakatifu, kwa sababu unaamini na umebatizwa na unaye Yesu ndani yako, neno liko ndani yako, Roho Mtakatifu yupo. Sasa yupo namna gani? Roho Mtakatifu yuko ndani yako kwa sababu moja. Wakati nikiwa mdogo nilikuwa naiba. Nani ambaye hajaiba hapa? Niliiba. Mama alikuwa ananikamata sana kwa sababu akipika kawali, zamani wali ilikuwa ni issue. Oh, nyie mnaokaa mjini sawa, si kule kijijini bwana ni makande, viazi vitamu, viogwe, yani tunaendelea kula tu hatujui. Wali ni mwaka hadi mwaka Christmas. Sasa mama amepika, anafunikia, anachora vizuri kwa sababu anajua watoto hapa wataiba. Kumbe mama anaweka kamsalaba. Mi mwenzako nikienda napiga pa, afu natengeneza vizuri. Mama akija anambia vipi? Ambia umekwiba, njoo hapo ule stiki. Mama sio mimi, si lakini nikadundwa. Siku ya pili, siku ingine, sio siku ya pili, siku ingine nikaiba kanani kakasukari kafungua. Sasa lakini wakati naiba kuna kitu kinalia ndani yangu, don't do it, usifanye hiki. Lakini tamaa ni kama wewe uliye mzinzi unatamani, kinachokusukuma sio Mungu, ni kadude kako huko ndani, yani mwili unatamani. Umeona big mama anapita, mwingine sijui anapenda kimbaumbao kinapita, unapiga jicho nini nani, lakini kuna kingine kinamwambia unafanya nini? Na mimi nikiiba sukari ilikuwa hivyo hivyo, natamani kuiba lakini nitapigwa stiki, alafu mama atajua, alafu kuna kitu kinaambia sio tabia nzuri, lakini bwana natamani, naenda pap, nafungua kopo, napiga vizuri, yule alijachora mstari msalaba, nalitingisha tu kacha kacha, sukari inakuwa vizuri. Sasa nikajulikana naiba. Mama akaniuliza unakula sukari yangu? Nikamwambia hapana. Kumbe ndio nimepiga. Sasa wazazi wanajua psychology. Ukiwa umefanya kitu bwana, lazima tu utajulikana. Utaanza yani, hapana sijakula. Yani hauna confidence. Ni confidence sijui kwa Kiswahili nini? Nimekuwa mzungu sana. Huna ujiamini, ujiamini. Sasa bwana, mimi siku hiyo nikajikakamua, nimejiamini ili mama asijue, macho nimemkodolea. Mama, mimi sijaiba. Kumbe kuna kapunje kamebaki hapa. Cha, mzee, nilikula stiki nikaingia chini ya kitanda kikavurugwa. Nilikula stiki, lakini mwanzoni nilikuwa naambiwa usiibe. Kuna kitu kiko hapa kinasema usiibe, achana na hiyo.
Nikiwa mwimbaji wa Injili, mlijua sisi ni watakatifu tunaoimba, kumbe dhambi zimejaa kweli. Sio hawa, sio hawa, ni mimi, ni mimi nilikuwa na dhambi sana, maanake nilikuwa nafanya vituko, naimba hapa, naimba hapa, nikitoka kuna mmoja ananiomba namba hapo nje, jamani, nimependa nyimbo zako. Naambia yani na nipe namba yako nitakurudishia nyimbo. Alafu sio nyimbo tu, vinaendelea na vingine bila hata hofu. Sasa lakini wakati unataka kufanya hilo tendo la kishenzi, unasikia moyo unakuuma, unasikia roho inakuuma, kuna maumivu makali yalikuwa yananizuia sana nisifanye mambo mabaya. Nikishasikia hayo tu najua hapa hapana. Ni wengi, hata wewe leo unatamani kufanya mabaya, lakini unakaidi tu. Roho anakuambia usifanye, ila kwa sababu wewe umekuwa mkaidi unafanya. Sasa niwaambie, ukiwa mkaidi utafanya, na ukifanya unakuwa mjeuri kabisa. Ukimaliza unajisikia vibaya kuliko mwanzo. Lakini bahati mbaya huji tena kutubu hapa mbele, unakuwa siri yako umefanya dhambi. Lakini Mungu na Roho wanakuona. Roho ameshakukataza mara nyingi, ila hutaki kusikia.